Finally, breaking news. Hmm? Polisi wametoa statement yao about Juja MP George Koimburi kuadoptiwa kwake na kupatikana hali mahututi in critical condition.
Pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
Hmm? Enye ijulikani kama atapona ama hatapona after 12 good hours ya kupotea. So DCI na polisi wametoa statement yao. Hmm? Na wanasema hii plan yote ya George Koimburi kusema ameadoptiwa na familia kutoa statement, they say that is scripted. Wanasema ni fake, wanasema ni script, wanasema ni acting. Yeye mwenyewe ndo aliplan everything na akacook everything. Hmm? Na saizi venye tunaongea DCI, hey, ole wako kama utapatikana kwa hiyo statement, kwa hiyo list. DCI imeachilia list na ina track everybody mwenye ametoa statement about George Koimburi. Wale walimpata wanafaa kwenda kuandikisha statement waelezee walimpata haje. Hmm? Yani hao watu wote, ule madam ulimuona akimpanguza hapo, ule jamaa alikuwa anasema sijui alienda alimpata sijui kulienda aje, wanafaa tuende wahojiwe wachunguzwe, kwa sababu inasemekana Koimburi amefake kuadoptiwa wake. Hmm? Amefake kutekwa nyara. Ni yeye mwenyewe amescript everything, kwa sababu DCI inasema na polisi alikuwa akamatwe on Friday. Si mnakumbuka on Friday pia ilisemekana George Koimburi amepotea. Ilisemekana amekidnapiwa on Friday. So walikuwa mkamate wakati hiyo alikuwa Juja, alikuwa ameenda kutoa basari pale kwa shule. Wakati alitoka kwa shule ikakuwa sasa polisi wako bamba na wanamuinda wamkamate. Jamaa akaruka kwa gari akachukua nduthi na akadisappear. Na since hapo DCI inasema vizuri, wamejaribu kupiga simu yake haikuwa inaenda through. Hmm? Na hapo ndo aka call off mambo ya kumtafuta kwanza. Unaona? Kuanzia Friday wanasema simu yake imekuwa mteja mpaka jana venye imesemekana amekidnapiwa. Hmm? Another thing, DC, polisi wanaelezea how comes hao majamaa wamekuwa in the same church, wakahudhuria kanisa mpaka ikaisha, wakatoka ndo wakamkidnap. Alafu ati hakuna any evidence in that church, either camera, either CCTV, either eyewitness mwenye anajua at least anaweza express ya watu walikuwa wanakaa aje, because inasemekana hawakukuwa wamevaa mask. Hmm? They just people tu kawaida. Unaona? People tu kawaida. Swali lingine ni ikakuwaje MP on the seat ati akakuwa serikali, yani polisi wanatoa hiyo statement wanasema inakuwaje mbunge ako kwa serikali anakidnapiwa mchana, where is their bodyguard? Hmm? Security yake walikuwa wapi until hao majamaa wakidnap yeye, wapige watu wenye walikuwa wanajaribu kumsave, wapige mpaka bibi yake, na hakuna bodyguard inasemekana ameumizwa. Where are they? Walikuwa wapi? Hmm? Walikuwa wapi? Sababu polisi wanaelezea this is like huyu jamaa ana fake kupotea kwake ili akwepe kesi zinazomwandama, kwa sababu polisi inasema wao walitaka kumshika on Friday kwa sababu kuna kesi ya pesa za CDF ya Juja, ya pale Juja. Kuna pesa nyingi sana, mamilioni ya pesa imepotea. Hmm? Na that's why walikuwa wanamuinda wamkamate juu ya hiyo kesi. Na kuna kesi ingine ya shamba, kuna shamba mahali amegrab shamba ya mtu amemnyang'anya. So walikuwa wanamstaki na hizo kesi mbili, na ndio maana walikuwa wanamtafuta wamfanye nini? Wamkamate. Unaona guys? So jamaa ndio maana wanasema ni kama alifake. But what about the statement, the shock statement and the breaking news statement enye huyu jamaa alirelease kwa kanisa? Sijui kama ulisikia vizuri kwa the first video enye nimeupload nikiwaelezea the way amerelease hiyo statement. Hmm? Is very sensitive statement, is a strong accusation against President of Republic of Kenya William Ruto, na ameongea direct akisema direct. Kama umemsikia kwa hiyo statement, amesema vizuri Mr. President, nilikusaidia kuzunguka Kenya yote tukiomba kura mimi na wewe, na tukapita vizuri na ukaingia kwa kiketi, lakini umegeuka. Na akamalizia pale, mnasikia vizuri akimalizia kwa hiyo video ambayo ina trend, na mwenye alirecord na 1080 1080 kama amesimamisha ile ya TikTok, yani ni simu tu alikuwa amesimamisha kidesign, ama sijui alikuwa ameweka kwa mfuko ndo akarecord. Unaona? Na in that statement Koimburi anasema in case I will die, ikiwa ndakufa na nipatikane nimetupwa mahali. Na nipatikane nimefanya nini? Nimetupwa mahali. Mjue mtu wa kumlaumu ni Ruto, si mwingine. Damu yangu mtadai nani? Ruto. That is very strong. Hiyo ni accusation nyingine strong sana, which enye in case yapatikane, by the way, huu jamaa alikuwa amefake kujikidnapiwa, atakuwa in a big trouble, atakuwa in a big trouble. Yani aombe Mungu sana ipatikane enyewe ni ukweli alikuwa ametekwa nyara, kwa sababu akipatikana hajatekwa nyara, man, itakuwa mbaya. Hiyo ni we kuambia prezo ati sijui yeye ume nini prezo direct ati yeye ndo muuaji. Yani hey we, that statement is so strong, na tukaona bibi yake hapo analia. So DCI saizi wanameanzisha uchunguzi, they want to investigate the wife of MP, wajue huyu MP, huyu bibi MP ni nini walikuwa wamepika na mzee yake, sababu the government ime clean up, which we don't know ni ukweli ama ni uongo, because saizi Kenya yani imejaa madrama. Kenya imejaa madrama wasee. Kenya imejaa madrama. Sijui raundi hii raundi tulichagua watu gani walai? Tulichagua ma content creator, tukarudi tukachagua wauaji, tukarudi tukachagua makon wako kwa serikali tu wamejaa, sababu kuna ma content creator kibao. Kuna content creator kibao, na that's why nilisema wakati Salasya alishikwa, nikasema kuna kitu itahappenia hivi mtu na itafika mahali Kenyans watakuwa tushazoea hao majamaa wana fake, na mtu imwahappenie ya really, na hakuna mtu atasaidika kwa sababu tutakuwa tumezoea inakuanga fake, oh, hao majamaa wana fakingi, nothing is real, nothing is true. Na kumbe ni real. Ni sawa na upatenge kwa kijiji kuna ule mlevi amezoeanga kukuja akipiga nduru. Unaona tu kwa kijiji kuna ule msee jamaa fulani tu ama baba fulani, yeye akilewanga lazima ekele king'ora, lazima tu apige nduru, lazima tu apige nduru. Huo msee watu wamemzoea kwa kijiji, so they don't know, yani wanajuanga hii nduru yake hayuko kwa shida. Mnaniget point yenye nasema? Alafu happen one day huyu msee ako in a really trouble na ako ana ask for the help kwa hiyo nduru zake zenye watu wamezoea, but hakuna mtu atamsaidia cause wamezoea nini, huyu msee anapiganga nduru akilewa. Baadaye ndo mtamkia mseme haya, na kwani ilikuwa serious, huyu msee alikuwa serious, alikuwa kwa danger. Kumbe huyu msee alikuwa kwa hatari na watu wakaassume. Mimi namaanisha nini? Saizi wabunge wameanza kufanya visarakasi visarakasi. Kuna watu wanajua ni one term. Kuna MCA anajua mimi ni one term. Kuna woman rep, kuna governor, kuna nani, kuna watu wengi, viongozi wengi, kuna wengine wenye wanajua tu kwangu upande wangu mimi ni one term. So anajaribu ku create ka dramatic ku win sympathy, kutafuta kwa raia, aonyeshe raia mimi enyewe si yuko kwa gava, enyewe sikuwa na support ile story ya sijui nini ya nini nini nini, sikuwa huko, mimi niko against the government. So ana create tu vitu tu vitu ili government ionekane iko na makosa and somehow ni yeye ana script. Anyway, mi nimekuja kuwapea tu that news yenye inafika saizi kwamba polisi they are looking for wote wenye walikuwa pale around huyu MP akipatikana, lazima wachunguzwe na ijulikane kulienda aje. Wewe ulimpata alikuwa aje, alikuambia nini? Alifanya aje, alisema aje, nini nini. Anyway, Wacha tuseme tutajua tu. Tutajua tu. Tutajua tu. Bye guys, I love you so much. Thank you for the support.